Sasa hebu achana na hiyo nje, achana na hiyo nje. Nataka nikupe hii kitu aisee. Da ya moja kati ya changamoto ambazo tunazipata mara nyingi tunapotaka kununua magari madogo kwa ajili ya maisha ya mjini ni gari ipi ambayo inafaa kwa ajili ya mizunguko ya tauni, kazini, kila siku, ambayo ina ulaji mzuri wa mafuta, lakini pia ni reliable. Yaani ukifanya service unasahau muda mrefu. Yeah, ni moja kati ya kitu ambacho kinachanganya sana. Spare zake sio bei, za kawaida tu na zinapatikana pia. Sasa hilo ni swala ambalo watu wengi tunajiuliza pale ambapo tunataka kununua gari ndogo ya kawaida ya mjini. Kwa mfano nilikuwa nina review ile BMW ambayo ina engine ya N52, nikawa namshauri mteja kwamba kama unataka kununua gari ndogo unaweza ukatafuta ya kuzungukia mjini. Sasa ni gari ipi? Gari ipi? Na kwenye vichwa vya watu wengi gari zilizopo kichwani mwao ni Toyota IST, tuna Ractis, tuna Vitz. Hizo ndo gari ambazo zipo kwenye vichwa vya watu inapokuja swala la gari ndogo. Anyway, sikatai, inawezekana kwa sababu ndo mazingira tulionayo, tunaziona hizo gari mara nyingi, na muda mwingine inawezekana sio mazingira, lakini pia wale washauri ambao tuko nao wanatushauri kwamba ndo gari ndogo zinazotufaa. Naweza nikasema gari ndogo ni gari aina gani? Nataka gari ndogo ya kuzungukia mjini. Ni gari aina gani? Mimi ninachojua ni kwamba kama nilivyoanza kusema, gari ndogo ni gari yoyote ambayo kwanza ina ulaji wa kawaida wa mafuta. Pili, service yake sio expensive, sio gharama sana, na sio pasua kichwa, sio gari ambayo unatoka nayo lakini huna uhakika, yani muda wote chochote kinaweza kikatokea. Kwamba gari ndogo ni gari ambayo unaweza ukakaa nayo mwezi au miezi miwili hakuna hujatoa pesa yoyote zaidi ya pesa ya mafuta. Hiyo ndo gari ndogo, na bajeti ya mafuta yake ni ya kawaida sana. Hiyo ni gari ndogo. Lakini pia sometime hata kuifanyia service ni rahisi, mafundi wake wako wengi. Hiyo ndiyo gari ndogo. Ni gari ambayo itakufaa hata kipindi ambacho umestaafu, maana ni kipindi ambacho sio lazima utumie hela zako kununulia gari kali. Ni kipindi cha kustaafu mtu ndo kipindi cha kwanza mnaingia kujitafuta, wengine ndo anaanza kufanya biashara, ndo anaanza kuingia kwenye kilimo. Kwa hiyo hahitaji kununua gari kubwa, gari ambayo anaspendi milioni 50, milioni 60, milioni 70. Mtu anayejielewa amestaafu na miaka 60 yake hapo, anataka kuingia kwenye kilimo, na wengi huwa wanafanya hivyo. Yes, tafuta gari ndogo. Kwa gari ndogo ni gari ambayo itakufaa pia kwenye kipindi kama hicho cha kwanza kujitafuta upya, kwanza kuweka misingi yako ya uchumi baada ya kutoka kwenye ajira. Sasa mimi leo hapa The Car Lovers nakuletea gari ndogo ambayo itakufaa sana. Kwa muda mchache tu niizungumzie. Hii ni Mazda Verisa ya 2010. Unaweza kupata 2010, 2011, 12, maana imeenda mpaka 2015. Lakini kuanzia 2010 Mazda Verisa ni gari ndogo ambayo itakufaa na iko vizuri sana. Inakidhi vigezo vyote ambavyo nimekuambia hapo. Upatikanaji wa spare, spare zinapatikana, zipo za kutosha. Lakini kitu cha pili, spare sio bei, na si gari ambayo inasumbua kwamba mara leo utasikia spare hii imekufa, kesho spare hii imekufa. Ni gari ambayo ukiiagiza ukapata kwa ukaipata iliyokuwa katika hali nzuri, unaweza ukadumu nayo baada ya kufanya service, yani unaweza ukakaa nayo muda mrefu pasipo kutumia pesa nyingine zaidi ya mafuta. Sio kama unanielewa. Hii Mazda Verisa nilionayo ya 2010. Inakuja na injini ya CC 1490. Sawa? Inakuja na CC 1490. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba pamoja na kwamba IST pia ina CC 1490, na ukienda kwenye Ractis pia utakutana na 1290. Ila hii kwenye ulaji wa mafuta inakupa mpaka 16 kilomita per lita.
Wakati IST inakupa 12 kilomita per lita. Hii itakupa 16 kilomita per lita. Kwa ni gari ambayo ina fuel consumption nzuri sana. Kwa nini watu hawanunui? Kwa sababu tu watu hawana taarifa, hawafahamu kwamba kuna gari, kuna option kama hii ambayo mtu anaweza akainunua badala ya kununua IST ambayo ni milioni 18. Lakini nikiupa budget ya hii gari, hii inauzwa milioni 16, na unaweza ukapata kuanzia milioni 13 mpaka 16 hapo, inafuatana na condition ambayo iko nayo. Kwa mfano hii nilionayo hapa ni milioni 16 ambayo mteja ameshainunua tayari, ameiagiza. Hii gari imekuja na vitu vingi ambavyo actually unaweza ukafikiri ni SUV ukiingia ndani, lakini kumbe sio SUV, ni gari ndogo tu ya kawaida ambayo ni kwa ajili ya town trip, maisha ya mjini. Hii gari imekuja na leather seat, ndio kuonyesha hapa leather seat. Alafu sio tu kwamba leather seat kwenye viti tu, lakini pia hadi kwenye milango wameshonea kitambaa cha leather. Hadi kwenye milango wameshona kitambaa cha leather. Kwa hiyo ni gari ambayo nafikiri nitakuonyesha how it look inside. Kwa hiyo ni gari ambayo nafikiri inaweza ikawa ni suluhisho kwa wale ambao wanahangaika na gari ndogo ipi ambayo itamfaa. Una bajeti ya milioni 15, huwezi kununua IST milioni 18 saizi. Njoo kwenye Mazda Verisa. Mazda Verisa itakufaa na utaenjoy sana. Ukinunua hii gari nyingi ambazo mimi kwa experience zangu, ikifika hii gari unafanya tu service ya engine. Service ya engine, badilisha oil filter, unabadilisha ya cleaner, unabadilisha ya cleaner, unabadilisha AC filter. Baada ya hapo unaanza kupiga nayo misele. Kwa kuna vitu vingine vyote vinaweza vikakuchukua, kama brake pad inatumia brake pad upande wa mbele, nyuma inatumia brake shoe, ambapo brake shoe kuisha huwa zinachukua muda mrefu sana kuliko hata brake pads. So ikifika wakati wa kubadilisha, unaweza kukuta unakuja sasa kwenye service nyingine ya tatu ndo unakuja kubadilisha brake pads. Kama sio mtu ambaye unatembea sana, unaweza ukaenda hadi service ya nne ndo unakuja kubadilisha brake pads. Na baada ya hapo ukienda labda service ya 10, kwa unaweza kukuta unakaa mwaka mzima ndo unakuja kufanya major service ya hii gari. Kwa ambao ninajua kutoka uinunue gari mpaka kuja kufanya major service ya kubadilisha shock up, brake pads na bushi na nini, utakuwa umesha itembelea gari yako na umeifaidi na umejikusanya kwa ajili ya service. Kwa hii ni gari ambayo inatufaa sana sisi ambao ni wapambanaji, watu ambao ni watafutaji. Nikisema watafutaji ni ule mtu ambaye kidogo ka biashara kake ndo kameanza kuchanganya, mission town zake zimeanza kukaa vizuri, ndo amejikusanya, anagundua kwamba anahitaji gari. Sasa hahitaji kununua Toyota Crown kama hiyo inayokuja mbele yangu. Hiyo hapana. Unachohitaji, unahitaji gari ya kuanzia, gari ya kukusaidia kupambana na maisha, gari ambayo ukiweka full tank inaenda na wewe hata wiki mbili. Hiyo ndo gari ambayo itakufaa. Piga wiki mbili na piga wiki tatu full tank, kufuatana na mishe zako za mjini. Kwa hiyo unahitaji gari ndogo, na gari moja hapo ni Mazda Verisa. Kuna wakati nilizungumzia Mazda Demio. Kuna Mazda Demio pia, lakini inakuja na engine hii, inakuja na gearbox hii. Utofauti wa hii na Mazda Demio, lakini pia na Mazda hata ukienda kwenye Toyota, hata Toyota ST, Toyota Ractis, hii itakuofa space ya kutosha, hii ina nafasi ya kutosha ndani. Kwa buti ni kubwa, lakini pia hata mtu akikaa ndani unaweza ukaona ina nafasi kubwa sana. Ndani ina nafasi kubwa, unaweza ukaona. Mimi mwenyewe hapa nimenyosha miguu vizuri kabisa, ina leg room ya kutosha, lakini pia ina headroom ya kutosha. Mtu ambaye hata ana futi za kutosha kaa vizuri na kichwa chake akigusi juu, yuko comfortable. Kwa mbele pia anaona vizuri, ground clearance ya kuridhisha kabisa.
So utakachokipata hapa ukilinganisha na gari zingine hizo Ractis, IST, nafikiri ni fuel consumption. Fuel consumption kuanzia 16 kilomita per lita sio utani, ni kwenda juu. Maanake unaweza ukaenda mpaka 20 kilomita per lita. Hapo kama wewe sio mtu ambaye unajifunza kuendesha, ni mtu ambaye tayari umeshakuwa pro, kwa hiyo unajua kuendesha gari au uendeshi ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio faida ambayo utaipata. Na watu wengi wanaogopa kununua Mazda kwa sababu ya spare parts. Wengi wanafikiri spare part hamna, lakini nikuibie tu siri kwamba sasa hivi kwa mtu ambaye anaishi Dar, kwako hutaki kulia kabisa kuhusu Mazda. Spare za Mazda zipo, Mazda Verisa zipo. Kwa sababu hii kwanza Mazda Verisa imeanza kuingia sokoni mwaka 2004 mpaka 2015 sasa hivi. Mpaka 2015 ipo sokoni. Kwa hiyo spare zake zipo, na sasa hivi Mazda zimeanza kununuliwa sana. Kampuni limeanza kuuza sana kwa Afrika. Hata Tanzania nikizungumzia, kwanza kabisa tukianza na Mazda CX-5, unaweza ukaona jinsi ilivyonunuliwa, imenunuliwa mno. Kwa hiyo ndio tunakuja Mazda Demio pia imenunuliwa sana. Alafu ndio tunakuja hii Mazda Verisa. Kwa hiyo Mazda Verisa imenunuliwa pia sana. Kwa hiyo spare zake zipo za kutosha, na kwa wale ambao ndugu zetu wa mikoani pia siku hizi mambo ni rahisi. Unaagiza spare da inakujia. Kwa muda mwingine kwa mtu ambaye yuko mkoani, ukishanunua gari kama hivi Mazda Verisa, unatembelea, unaweza ukafanya tu service. Service ni rahisi, utafanya hata huko huko mkoani, na ikifika kipindi cha kubadilisha brake pads, unajua kabisa labda service ijayo au service mbili zijazo itabidi nibadilishe brake pads na shock up. Unaagiza mapema, unaweka vitu ndani. Hivi ni vitu vya kawaida tu kwa mtu yeyote kwamba brake pad lazima tutabadilisha. Hutaki kusubiri kwamba zifike mahali zimeshaisha. Kuna kipindi tu kifika lazima ubadilishe brake pad, rafiki yangu. Shock up lazima tu utabadilisha. Kwa hiyo unajiandaa kabisa, ukishanunua gari yako unapiga baada ya mwaka mmoja kuna vitu lazima nitabadilisha. Lazima nibadilishe shock up, lazima nibadilishe brake pad, lazima nibadilishe hiki na hiki. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Kwa hii ni gari ambayo ni inadumu, ni gari ya muda mrefu, kwa wazungu wanasema ni reliable car. Ni gari ambayo haina vitu vya kuharibika, kukutesa mara kwa mara. So ngoja nikuonyeshe ndani. Kwa nilichokuwa nakizungumza ni hiki hapa. Unaweza ukaona hii Mazda kwa milioni 16 imekuja na hizi seat cover ambazo zimeshonewa huko huko. Unaweza ukaona namna zilivyoshonwa. Ukikaa ziko very comfortable. Yaani ni comfort unayoipata humu, starehe unayoipata humu huwezi kuipata kwenye IST wala Toyota yoyote ile ndogo ya town trip. Unaweza ukaona hizo seat cover, lakini unaweza ukaona nafasi ilivyo kubwa. Unaona nafasi hapo. Mtu anakaa fresh, lakini hizi seat cover hawajasahau kwenye milango. Wameangalia seat cover, okay, ziendane na milango. Kwa hii namna jinsi ilivyo ndani unaweza ukaona ni kama wameweka vitu vya kwenye SUV, nafikiri Land Cruiser, wameweka sifa za kwenye Land Cruiser. Kushonea hadi kwenye milango, speaker zipo za uhakika, AC vents za uhakika. Sio kama unanielewa. Leo unakuja kwenye console hapa kuna drawer mbili kama kawaida, lakini console inatenganisha abiria na dereva, hawakutani wala hawakanyagani miguu. Sawa, unanielewa? Lakini angalia hapa mbele namna ambavyo kwenye redio na kwenye setting za AC hapa tia muonekano wa gari, sio tu button za ovyo ovyo. Hizo ni option kwa ajili ya AC na setting za AC. Lakini huku kuna kidraw kiko hapa juu, hiyo ni draw. Lakini kama haitoshi kuna draw yetu ya magari yote iko hapa juu, hapa chini. Kwa ni draw ya uhakika sana. Kwa hiyo ni kigari ambacho kina nafasi kubwa tu, sio kitoto. Ngoja nikuonyeshe. Hii ndio boot space. Buti ni kubwa, unaweza ukaona hapa. Nafikiri mabegi mawili yanakaa hapa, lakini unaweza kama uta mizigo ya kufunga unaweza ukafunga fresh.
Unaweza kuona wamekuwekea kabisa hizi kwa ajili ya kufunga, lakini chini pia unaweza kuona kuna nafasi tena ya kutosha kwa ajili ya mazagazaga na manini, lakini tukifungua chini, yes, unaweza kuona tuna sehemu ya kuweka nani hizo, tuna wheel spanner hapo, tuna jack handle, tuna hook, lakini kama haitoshi ukifungua chini inakuja na spare tire. Spare tire iko hapo ya uhakika. Kwa ni Mazda Verisa iko vizuri. Ukinunua hii gari my friend, hautajuta. Nilikuwa namwambia mwenye hii gari kwamba watu watakuwa wanatamani kuichukua hii gari yake. Watakuwa wanatamani kuinunua kwa namna ilivyo ndani na namna ambavyo seat cover zimeshonwa. Mimi mwenyewe nimeipenda, ningekuwa na hela ningetamani aniachie hii gari garage kwangu. So this is Mazda Verisa, the car that you can enjoy. Vitasa vyake unaweza kaona wameweka chrome kwenye vitasa, lakini humu pembeni hizi strip wamekuwekea chrome kwa ajili ya urembo, na pembeni. Lakini rimu haiji tu rimu ya kitoto, unaweza kuona ni sport rim, sio zile rim za kwenye IST. Yeah, I think kitu kingine ni this one, side mirror iko fresh, side mirror yake imekaa vizuri sana. Kwa hii ndo Mazda Verisa kwa milioni 16. Kwa wadau wa The Car Lovers, wale ambao wanahangaika kutafuta gari ndogo ya mizunguko ya mjini, hebu jaribisha hii Mazda Verisa, halafu utaniambia, hutakuja kujuta, hautakuja kujuta. Yes, kwa maana hiyo mimi nakuwa nimemaliza, then naondoka zangu.